Ambao ndio hela zao, japokuwa ni zile zile za kazi.
Lakini namba itakalili
Katoa namba katoa ile sasa alivyompa, akamwambia ndio hii kweli ambayo ulimpa huyo pimpi wako aende kwa TYRESE akanunue hapo. Nitajie namba ya hizi hela. Sijui umenielewa? Nitajie namba ya hizi hela. Ile hela kaishika yule mkuu wa kituo. Kwa kweli hapa sina kumbukumbu kidogo. Nimesema una kumbukumbu vipi wakati yani kazi, utendaji wa kazi uko hivi, kabla hujampa yule pimpi hela inabidi kwanza wewe mwenyewe uiclaim na nini, ili hata baadaye unavyoenda kwa mtuhumiwa kumsearch na kila kitu, unajua kabisa una uwezo wa kumtajia kabisa hela yangu mimi ina namba hii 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 hii. Atoa hapo. Kwa hiyo ili akitoa ukiiona ndio ile ile. Sasa wewe unashindwa vipi kuiclaim, huijui vipi? Ulitenda vipi hapo kazi? Akamwambia kazi haiko hivyo na watu watuni. Akapewa kwanza barua pale. Kwanza leo kaandika barua pale, vua mkanda, vua nini? Na kaandika barua. Nashangaa navuliwa mkanda pale yule bingwa, askari mwingine anakuja, anamchukua yule bingwa, anamtumbukiza kule. Kule wana viselo vyao. Katumbukiza kwenye kiselo kile. Hatujapelekwa kwenye kiselo selo zetu sisi watuhumiwa, akatiwa kwenye selo yao, kavuliwa kila kitu pale, akatiwa kwenye selo yao. Anaambiwa sasa bingwa, wewe ulikama, anaambiwa sasa ulimkamata huyu na nani na nani? Huyu alikuwa na rafiki yake tu. Rafiki yake mlikuta nini? Hebu ongea ukweli, anaambiwa sasa, hebu ongea ukweli, be honest. What did you have the time you go to search that TYRESE? Mr. TYRESE inside the house. What did you get inside the house? To be honest, my brother, to be honest, Chief Captain, we didn't get anything from there, but this guy, he have jealous with that man. I swear for God. Oh, you have jealous. Even you also, you must work to the people. Don't work to the... Yani anamwambia kwamba fanya kazi, usifanye kazi kwa jealous tu, kisa kwa fulani yeye, kwa kumchukia mtu.
kwa kumchukia mtu ya.
Sijui mwenyewe, no matter what, kweli kweli au vipi, yani ndo kama hivyo. Yule kwanza anapumzika kidogo, na wewe endelea na kazi, kamwite wewe mwenzie, kamtoe wewe mwenzie ambao ulimkamata naye. Uchi anaenda kutolewa sasa kule kuna selo. Kitu kiti, Uchi anarudi sasa pale. Anahema, ni unajua zile anahema Uche. Anafika pale na yeye anakaa pale, anasikiliza sasa, naona vipi tena mambo ndio hii au tunaenda mahakamani au vipi? Anashangaa pale tunafunguliwa bangili tena. Mkuu wa kituo ananiambia bwana, na wewe nakupa warning. Ananiambia mbele ya yule dada wa kibangu bangu, mbele ya yule mama watoto, yani mdemu wangu wa kizungu, na yule dada wa kibangu bangu, na yule pale bingwa yule mwingine ambaye alikuwa askari wawili, mmoja si ndio yule kawekwa kule mwenye jirasi, yule askari mwingine sasa. Anaambiwa na wewe TYRESE, nakwambia hivi kwa sababu rekodi yako yote ipo, tunayo rekodi yako yote ipo.
Tunayo
That is the first and last. Yani hii ni mara ya kwanza na ya mwisho.
na ya mwisho.
Is the first and last. Sasa endapo yatakapojirudia tena, yani tukija kukukuta hatiani, sasa hivi tutakupa life sentence. Na sio mimi, mimi ni mkuu wa kituo tu, ila rekodi hii lazima tuziwasilishe mahakamani endapo utakapokamatwa, kwa sababu huwaga wanaomba kwanza, ili judgment inapofikia huwaga wanaomba kwanza background yako ya before, ili judgment iweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo judgment huwaga haitoki kwanza wapate background ya mtu kwanza, ana rekodi gani nyuma, je, ni mtu wa matukio tukio na nini.
Ya kwanza.
Na ndio maana kuna zile computer yani fingerprint, ina maana watu wanahitaji data zako kwanza kabla, ndo anapelekewa yule hakimu na nini ili atoe hukumu. Basi kwa na sisi hapa tutakavyoziwasilisha hizi kesi yako ile itakapoisha, umenielewa? Itakapoisha kwanza itahitajika background yako, umenielewa vizuri? Sasa mimi ninakupa warning kutokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyojitetea kwamba una wazazi, si unajua yani umetoka kwenye maisha magumu, yani kwenu mbali na nini, na mimi mwenyewe pia siko katika kuwakandamiza maforena, ninawapenda kwa sababu najua wametoka mbali.
Mbali.
Mimi kama angekuwa ni mtu mwingine basi najua mnakuja kutafuta, ila tafuta njia halali au njia nzuri ya kutafutia maisha, utapata tu. Sijui umenisoma vizuri, ila achana na huko. Kinachofuata sasa hivi ni life sentence, yani kifungo cha maisha jela. Akamwambia mzee, nashukuru sana bwana. Kwa sasa hivi bwana, hapa tunakula dongo kwenye nyumbani, ila make sure unaimaliza hii kesi.
Ile kesi yetu ile ya mwanzo, make sure unaimaliza hii kesi.
Ya mwanzo
Kaambia ndio, tumegewa 14 moja. Wewe yani usisite kwenda mahakamani wala usije kwa nini, yani make sure unaimaliza hii kesi. Kwa pale sisi tunakula dongo sasa, mimi na mwanangu Uche tunakula dongo pale na mzungu pale na nini, yule dada nampa mkono pale, dada nashukuru sana, yule dada wa kibango bango nashukuru sana.
inatolewa.
Ndio nashukuru, japokuwa nashukuru sana, ila never miss tarehe 14 hapo itakapofikia zile siku 14 ikifika ile tarehe yetu uje mahakamani huku. Kaambia basi haina noma dada, nimekuelewa. Tunatoka zetu pale tena. Njiani bibi ananiambia, unasikia habari hizo? Haya mambo achana nayo. Ule mzigo ule ukiumaliza ule basi ule uzito wa 100 sasa ule.
Mm.
Ukimaliza hii 100 achana nayo. Mungu ajalie iishe salama, tusitokea kutokea, tuangalie hata biashara nyingine ya kufanya. Mimi nikawa nimemuitikia tu imradi yaende yani. Kaambia basi usijali mama watoto, mimi ile kazi siwezi nikaitupa kwa sababu tumeshatia hela yetu.
Mm.
Nimesoma vizuri.
Mm.
Wacha tuimalizie hivyo hivyo kinyamsisi, hapo tutaangalia ni jinsi gani na biashara gani tufanye.
Mm.
Ndio namwambia hivyo. Basi haya, kama umenielewa ndio hivyo. Mimi nilipofika tu nyumbani kwanza, kaona mbona majanga majanga hivi yamezidi na nini, ngoja kwanza. Nikatia nini bando na nini, nikampigia simu dogo Bongo huko na mdogo wangu mwingine. Nikampigia simu dogo Bongo. Krr, krr, huyu anaitwa Haruna huyu. Krr, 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 simu inaita haipokelewi. Krr, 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 simu inaita haipokelewi. Kaona mchana huu simu haipokelewi, huyu anafanya nini? Basi. Nikatulia tulia tena saa 10 nikapiga tena. Kupiga tena ile simu ikapokelewa. Vipi dogo, mbona kama hivyo na nini? Basi hata nakwambia yeye nilikuwa ndani na daktari hospitali, ndio maana nikashindwa kupokea simu, sijui na nini. Noma nini sasa daktari wapi kwanza yeye uko hospitali kwa nini? Noma nini? Naulizia sasa kali sasa za uko wangu sasa.
Mm.
Dogo ananiambia yani acha wanangu, mzee alituchinjia. Si unajua zile, yani mzee alibadilika ghafla. Kubadilika ghafla akakata moto ghafla. Si unajua zile kikili kikili bilinge bilinge huku na huku, yani mwanangu yani sio poa yani mpaka yenyewe tunavyoongea hapa ni tena ashaanza na kupoteza kumbukumbu.
Sio poa.
Ashaanza na kupoteza kumbukumbu.
Mm.
Sometime moja yani hata mimi mwenyewe muda mwingine ananisahau. Maneno aliongea jana nakuta anasahau. Jana si unajua zile mtu kupoteza kumbukumbu. Basi mpo hospitali hapo kwa hiyo hapo kinachohitajika hapo ni nini na nini na nini. Dogo akanipa, bwana hapa kinahitajika hichi, inahitajika hichi na hichi, na kuna dawa zinatakiwa zinunuliwe na nini nini. Kanipa orodha yote pale, kama inahitajika 220,000 hivi ya kibongo bongo huku.
Mm.
Sasa hapo mimi nikamwambia basi poa, no sweat mdogo wangu, ngoja mimi nitakutumia kama hivi hata 300 Sema sikilizia kama hivi kesho, au hiyo hela inahitajika. Hiyo inahitajika hivi sasa hivi kwa sababu kuna wengine tulipia na kitanda huku na nini na dawa zingine zinatakiwa zinunuliwe. Dogo ananiambia hivyo, nikiwa na dawa zingine zinunuliwe, vidonge vyake, ana dozi zingine zinatakiwa zinunuliwe, maana na vipimo tuliochukua, kapima sijui tena pressure, sijui kuna kipimo gani alipima, sijui hivi, yani kuna vipimo karibuni vitano vyote vinalipiwa lipiwa.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe nitakiwa sahihi kama unayo, na hapa mimi ndo nipo sasa kwenye kuchanga changa hii kwa pigia pigia ndugu na jamaa na nini, si unajua donation. Nikamwambia basi poa, no sweat. Mimi nikamwambia mwanangu Uche, hapa mtaani huku kuna bonge la noma, mzee hapo tika tika mwanangu, tia maji tia maji hospitali, si unajua zile tuweze tunafanyaje askari wangu.
Mm.
Akaniambia no sweat na check it there how much it send for him. Yaani angalia kule kuna bei gani kama hivi mtumie. Angalia yote ile tuliouza uza hapa kama hivi tumtumie hiyo hiyo kwanza.
Mtumie.
Kweli mimi nikaenda kwenye chama yangu pale kwanza nikaangalia kuna bei gani, nikakuta kule kama kuna 900 hivi, kuna kama randi 900 hivi. Ndio yani tumeshaanza kuuza uza kazi kwa sababu tumefunga tu tukawa tumeuza kazi kuna kama 900 hivi. Kama 900 hii hapa hii ingekuwa buku hapa ni 180,000, ingetimia buku 180,000. Sema hapa ngoja nikakope 100 hapa nje, hata kwa dada yote, maana pale nje kuna wauza uza chakula, itimie 100 ili nikituma bongo iwe 180,000 na nini, afu kesho tena nitaforce tena nitume tena buku lingine.
Basi nikatoka nje pale nikaenda kwa dada mmoja anaitwa Mama Abu. Yule dada wa Kibongo. Yule mbongo yule Mama Abu. Bwana Mama Abu vipi, kwaje shwari? Bwana Mama Abu bwana, ila mimi na shida bwana kiasi kadhaa bwana, nataka nitume huko bwana. Sema nini? Nikiuza kete zangu tano tu nakugea 100 yako, si unajua zile. Nikiuza kete zangu tano tu nakugea 100 yako. Oh, mimi bwana sikwamii kama vipi? Nijie kama vipi kete mimi nikae nazo mimi nitauza mwenyewe. Kama una shida na hela kweli, nijie mimi kete nitauza mwenyewe. Nikaona isiyo tabu. Mimi nikazama zangu ndichi nikamwambia Uche mpe mama tiketi tano atakugia 100. Au kama vipi mgie 10 kabisa akupe randi 200, alafu nyingine tufanye mazingira yetu ya kula kula kwanza hapa.
Ya kula kula.
Kweli akaenda kule kachukua randi 200 kampa kete 10. Kachukua 200, mimi nikachukua ile 100 nikaiweka kule kuna ile 900. Nikatoka zangu pale fast tu nikaenda nje kuna sheli kule garaji. Pale sheli nchini garaji pale kuna huduma za kutuma hela nini, kama kitaki shop, kama vile kiduka cha Tigo Pesa hapo.
Mm. Mm.
Kaenda pale mzee, mimi nikatuma kile kibuku mtaani huko. Kutuma kile kibuku pale, nikamwambia bwana vipi sasa hapo mzee nitaweza kuongea naye? Mzee bwana hapa kwa saizi haongei kwa sababu alikuwa kazini kakata moto. Yaani sasa hivi ndio kwanza kazi kama kazinduka sasa. Ila mwache daktari kasema bwana tumwache kwanza apumzike, na ndio maana sisi wenyewe watu tumetolewa kwanza tumwache anatweta kwanza.
Mhm.
Basi poa. Mimi nikamwambia dogo basi no sweat hapo hela izingatia nini afu kesho mimi nitakucheki. Kesho tu nitakucheki. Basi nikaongea pale na bi mkubwa, basi ndio hivyo babangu, bado tunaendelea. Bi mkubwa sasa anaanza sasa.
Mambo yake.
Hapo si ndio dogo nimemaliza kuongea naye, kapiga simu sana, mama huyu hapa ongea naye. Mama anaanza, mimi yani mimi yale mambo yako bado unaendelea na najua mimi huku taarifa napata. Watu sasa wabongo watoto wakirudi wakienda kule wanaenda wanakandia. Si unajua zile Taizi yupo huko ndio anavuta anaishi sio riziki hela za kula nini anapata pata, lakini la ndo bado anaendelea na madude yake, si unajua zile mama milio anapata, si unajua ile kutoka kwa watoto wanaorudi rudi kutoka Bongo milio anapata.
Mm.
Mama sana anaanza kunichania sasa kuchana. Wewe bado unaendelea. Mimi sina radhi na wewe. Kama bado unaendelea kabisa na kaburi langu usishike na wala usije kunizika. Kaongea mwanangu mashiti, yani afu ile maneno makali ile mbaya. Si unajua zile? Yani maneno mazito, maneno makali.
Asemeki.
Yani mengine mpaka asemeke nikaona du. Na hapa sasa ukisikia mtu anaanza kuokota makopo, ndo leo hii.
Ndo hapo.
Hii ndo leo hii. Yaani namaliza kuongea na ile simu, kwanza nilikaa namna hii.
Unawaza.
Unga hauachiki kama kuvua shati. Sijui umenielewa vizuri? Hela ya unga ni tamu.
Mtamu. Kuna mmoja alisema hivi, kwa nini wabongo wakienda kule South Africa sometime wanarudishwa huko kama chizi, wanakuwa wanafanywaje mpaka wanakuwa machizi,
Kwa machizi wanarudishwa mpaka wengine wanakupa wana data hii.
wana data.
Wana data kule kwa mawili. Kuna wengine wanakuwa wamepigwa kweli sindano. Na kuna wengine wanakuwepo kwa sababu kule kuna madawa mengi.
Mm.
Afu Bongo sisi kwetu kuna jua.
Mm.
Kule ni nchi yenye baridi.
Mm.
Kuna vitu viwili kwanza hivi tofauti. Wao wanakuja kudata kwanza hapa kwa vile vitu ambavyo walikuwa washaanza kuvitumia kule, hapa vinakuwa vingi, labda ni ile ile heroin peke yake ndio na huku ipo.
Mm.
Lakini kuna madawa mengine kama Krista. Krista ukiwa hujawahi hata siku moja, ndio unaweza ukaanza vizuri ukaanza, lakini mwisho wake umalize hata miezi 6. Lazima gari liwake na una data. Na ndio ukisema ndio ukae nchi yenye joto kama hii hapa hii, ndio yani sita yenyewe mingi. Mitatu tu gari inawaka, tia maji tia maji tia kamba. Sijui unanielewa vizuri kutokana naye. Na mwingine unakopo ile wanawachoma sindano. Mtu kama mimi, yani mimi naona ndio tulikopo tunaelekea huko kwenda kupigwa sindano, kwa sababu matukio yakiwa mengi tu. Matukio yakiwa mengi, siku ile nde umeingia, unaona bora tu ile kafie kwao. Una wengine wanachoma sindano za kuwaua, za kuwatupa kabisa, unashangaa karudi nyumbani hata alandi wiki amalizi. Unashangaa tu siku ile walete.
Twende
Si unajua zile. Sasa madaktari wanawaua, wanatuua. Ana inakuja tu karatasi tu, huyo msumbufu huyo. Kashashindikana huyo.
maliza.
Yani daktari akishaambiwa hivi tu kashashindikana tu huyo basi.
Kashatusumbua sana, mwaka jela miezi 6 ndani, mwaka miezi 6 jela, yani hivyo nje.